Umekuwa mizozo kwa wanaoamini na wasioamini. Ahadi yake Bwana wanasema ni ya uongo. Kwa wanaoamini na wasioamini, ahadi yake Bwana wanasema ni ya uongo. Ujio wa pili wake Bwana Yesu hapa duniani umekuwa mzozo. Ujio wa pili wake Bwana Yesu hapa duniani umekuwa mzozo. Kwa wanaoamini na wasioamini, ahadi yake Bwana wanasema ni ya uongo. Kwa wanaoamini na wasioamini, ahadi yake Bwana wanasema ni ya uongo. Alisema naenda kwa Baba kuwaandalia makao. Nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, kama yasingekuwepo angelituambia, atarudi tena kutuchukua ili alipo yeye nasi tupate kuwepo. Alisema naenda kwa Baba kuwaandalia makao. Nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, kama yasingekuwepo angelituambia, atarudi tena kutuchukua ili alipo yeye nasi tupate kuwepo. Wengine wamemwacha Mungu kwa kujikatia tamaa, wakisema ahadi yake Yesu ni ya uongo. Wamekosa kuwa na subira na kusema hata wazee waliokwisha tangulia nao waliahidiwa. Wengine wamemwacha Mungu kwa kujikatia tamaa, wakisema ahadi yake Yesu ni ya uongo. Wamekosa kuwa na subira na kusema hata wazee waliokwisha tangulia nao waliahidiwa. Waliishi kwa muda mrefu wakingoja ahadi, lakini haikutimia. Waliishi kwa muda mrefu wakingoja ahadi, lakini haikutimia. Yeye lakini ole. Neno la Bwana linasema ole kwa mtu huyo anayetamani siku ya Bwana, wakati bado anatenda dhambi. Ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno, tena kivumbi na jasho, akikuta hajajitakasa. Neno la Bwana linasema ole kwa mtu huyo anayetamani siku ya Bwana, wakati bado anatenda dhambi. Ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno, tena kivumbi na jasho, akikuta hajajitakasa. Tengeneza njia zako zilizo mbaya. Siku ya Bwana irudi upesi. Jitakase uwe safi mbele zake Bwana. Siku ya Bwana irudi upesi. Tengeneza njia zako zilizo mbaya. Siku ya Bwana irudi upesi. Jitakase uwe safi mbele zake Bwana. Siku ya Bwana irudi upesi.
Umejiandaje?
Umejiandaje mpendwa, katika safari ya kwenda mbinguni?
Umejiandaje?
Umejiandaje mpendwa, katika safari ya kwenda mbinguni?
Umejiandaje?
Umejiandaje mpendwa, katika safari ya kwenda mbinguni?
Umejiandaje mpendwa? Katika safari ya kwenda mbinguni. Sisi tumaini kwaya tunalowashauri, itakaseni mioyo yenu iwe safi mbele zake Bwana, ili siku ile yake Bwana itakapotimia, muwe tayari kwenda naye Bwana Mungu juu mbinguni.
Yes.
Sisi tumaini kwaya tunalowashauri, itakaseni mioyo yenu iwe safi mbele zake Bwana, ili siku ile yake Bwana itakapotimia, muwe tayari kwenda naye Bwana Mungu juu mbinguni.
Ah, safi sana. Mnatushauri sisi. Haleluya. Yesu wa Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Jamani, makofi kwao.